Mambo vipi? Hii inaitwa Msanii Kitani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako, na moja kwa moja kutokea hapa Ngomo Media, na kikubwa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini usisahau kudownload application ya Ngomo Media ambayo inapatikana Google Play Store, ili uweze kuwa miongoni mwa wale watu wa mwanzo ambao wanakuwa wanapata bahati ya kuenjoy, ya kuhabarika, lakini pia ya kuweza kutazama mambo kadha wa kadha ambayo huwa yanakuwepo katika channel yetu ya Ngomo Media. Leo tupo na Mandoka, miongoni mwa wasanii wa mwanzoni kabisa wa mziki wa huu mziki wa tunaita wa mtaani au mziki wa uswahilini, yaani inamaanisha masuala ya midundiko, masuala ya singeli, mchiriko na vitu kama hivyo. Ni msanii wa mwanzoni kidogo kwa sababu ngoma yake alitoa wakati hii miziki bado haijachangamka sana katika mitaa na Tanzania kiujumla. Sasa leo tunaenda kupiga na story nyingi sana kuhusiana na mziki ambao anaofanya na kwa vile ambavyo alikuwa akiufanya kipindi hiko, mziki ulikuwa vipi, mziki wa uswahilini kwa kipindi hiko way back yeye alivyoanza kufanya ulikuwa vipi, and sasa hivi mziki wake unaendelea vipi. Yo Mandoka, inakuwaje?
Da shosho kama kupuliza puto la shilingi 10 baba.
Kidogo tukumbushie ule wimbo ambao ulienda sana, kwa sababu kuna mwingine atamjua Mandoka, lakini kuna mwingine ukimkumbushia na ule wimbo ambao ulifanya vizuri atakumbuka vizuri.
Naitikali mani narudi uswahilini na robo mkononi watoto wapate ahueni. Oi maisha ya mani tawini lini bongo maisha haya ningia akilini. Oya.
Oi, ndo hivyo. E bana, hiyo ngoma kama wewe unaishi Uswahilini, kama wewe ni mpenzi wa muziki ya Uswahilini, of course hii ngoma ushaisikia sana sana tena sana. Ilifanya vizuri sana, ikapenetrate, ikapigwa kwenye media tofauti tofauti. Sasa nataka kufahamu mziki wewe umeanza kufanya huu mziki wa Uswahilini kidogo wakati ambapo mziki haujachangamka, haujawa kiivo kama sasa hivi jinsi ulivyokuwa. Nataka kufahamu mziki wa Uswahilini kwa kipindi hiko ulikuwa vipi na faida yake ilikuwa vipi, yaani inamaanisha katika upande wa financially sasa, labda kupata shows, vile ulivyokuwa ukipigwa katika media tofauti tofauti, wewe ulikuwa unanufaika vipi?
Ya, mimi ninachojua mimi mziki ni ule ule tu, mabadiliko ni vipindi. Kama mwanzo ilikuwa analipwa show ya 100,000, kwa sasa hivi watu wanalipwa 1,000,000 au na kuendelea. Kwa hiyo ni vipindi, lakini mziki wa Uswahilini mashabiki ni wale wale, na sasa hivi pia mashabiki ni wale wale. Ila kwa sasa hivi mziki wa Uswahilini ni asili ya fulani ya mchiriku wa zamani, na walikuwa watu wanafanya mchiriku na kama mnanda fulani hivi. Sasa hivi si ndio umekuja singeli, yani singeli imekuja moja kwa moja kwa title ya singeli, lakini ndo singeli imetokea kwenye minanda, kwenye mchiriku.
Okay, pia nataka kufahamu wakati unatoa wimbo wa Night Kali ulikuwa na watu ambao wanakusimamia of course. Nataka kufahamu hao watu ambao walikuwa wanakusimamia and bado unaendelea nao, na kama unaendelea nao, kwa nini sasa hivi Mandoka haendi ama ngoma zake hazijawa kubwa kama ilivyokuwa Night Kali?
Hata mwanzo kusikika kwangu haijakuwa nguvu ya watu pia, japo nilikuwa kwa watu pia, ila wao hawajakuwa rasmi kufanya kazi na mimi, ila kazi zangu zilikuwa zinapendwa tu na wananchi. Na kwa sasa hivi pia kweli nilitulia, lakini nimekuwa kwenye maandalizi makubwa sana, na ndio maana sasa hivi nakuja back to back na video pia sasa hivi nimeachia. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja back to back, kuna video 6 ndani, kwa hiyo back to back yani nataka niachie.
Lakini haujanijibu kile ambacho nimekuuliza kwamba nataka kufahamu management, watu ambao walikuwa wakikusimamia awali.
Awali nilikuwa mkubwa na wanawe pale, nilikuwa mkubwa Fella, na kweli mkubwa Fella alikuwa na watu wengi pale, lakini katika watu waliokuwepo pale na mimi nilikuwa kipaumbele kwa sababu nilikuwa nishafanya baadhi ya kazi na ikiwemo hii Night Kali, lakini pia na video ndani nilikuwa nishafanya, ila subira ilikuwa nyingi sana na mpaka inavunjika mkubwa na wanawe mimi imenibomokea mpaka ya moto bendi wanaondoka, mimi umeniacha pale, lakini haikuwa riziki.
Okay, sawa sawa sawa. Wakati time ambayo upo Mkubwa na Wanawe unatoa ngoma kama vile zinaenda, nataka kufahamu kwamba ni manufaa gani au faida zipi au ulinufaika vipi na kuwa Mkubwa na Wanawe?
Manufaa, nimejifunza vitu vingi kwenye mziki, unaona? Nimejifunza vitu vingi kwenye mziki, kwenye maisha ya mziki, nimejifunza vitu vingi kuona watu wanatakiwa waishi vipi kwenye huu mziki. Nimepata elimu hiyo. Kipesa sio kweli, kwa sababu mimi hata nilipokuwa pale bado nilikuwa sijatambulishwa kama Msanii special kwenye vyombo vya habari na media nyingi nyingi kusema rasmi sasa nafanya kazi. Nilikwambia tu wananchi wame like kazi yangu.
Okay, kwa hiyo ni kwamba haukuwa rasmi lakini wewe uliachia tu kazi. Sasa baada ya kuachia kazi, kazi kaenda. Nataka kufahamu kwamba take ya Mkubwa Fella ilikuwa vipi baada ya kuona ngoma imeenda, japo hajakutoa rasmi lakini ngoma imeenda. Yeye alichukua uamuzi upi au ni kipi ambacho alikifanya kwa ajili yako?
Maamuzi ya kuchukua, lakini hiyo ni siri yake yeye kama yeye. Mimi bado umoja wangu au uwepo wangu kwake ulikuwepo pale pale na alijua, na mimi nilitoa taarifa wa kwanza kabisa, kwa sababu ile ngoma mimi ilivuja kusema ukweli. Ile ngoma alinipa CD Chambuso. Nilienda library kuchukua kuiweka nyimbo kwenye flash. Bahati mbaya ile kazi ikabaki library. Kubaki library sikujua kama imebaki. Ikavuja, ikaanza kuingia kitaani, watu wakaipata. Ilivyoingia kitaani, ngoma ikaingia kweli kitaani. Nikatoa taarifa kwanza, nilianza na Chambuso. Bwana meneja, kazi sasa hivi naisikia mtaani, lakini ilikuwa hichi hichi na hichi, kazi imevuja, niliacha library. Lakini CD alinipa kwa sababu ya kusikiliza tu nyumbani. Na library sikuacha mimi, brother wangu ambaye nilikuwa naishi naye ghetto moja, yeye alichukua akaenda library ili sababu ile CD ilikuwa play, sijui alibani kwa mfumo gani, akahamishi kazi kwenye flash afu aje ku play. Ikasaulika. Then nikamfuata mkubwa pia, nikamwambia baba, kazi yangu imevuja. Na muda huo namfuata mkubwa, kazi ilikuwa wazi, kila mtu alifahamu kazi imevuja. Yaani wananchi walipenda tu kazi. Mkubwa akasema sio mbaya, mazali kazi imeenda kwenye mikono ya wananchi, kinachofuata ni new video, video tu iwe mpya iwe kali, tunaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo sio mbaya. Na Shiriko pia, kwa sababu producer ambaye ameproduce ile muziki ni Shiriko. Taarifa nikafikisha kwenye uongozi, kazi imeshaenda. Basi wao walichoniahidi tukae tufanye video. Na alipigwa mpaka director, nakumbuka alipigwa director Tony, ndio alikuwa kwenye ratiba ya kufanya ule muziki. Kwa hiyo ratiba hizo nilikuwa nazisubiria, ndio subira ilikuwa hapo. Lakini maamuzi na vitendo havikufanyika kusema kweli.
Sasa unasema kwamba ulikuwa unasubiria mkakati wa video na mkubwa alikuwa tayari kashapanga kwamba Tony ndo atafanya chupa, lakini ngoma ina chupa, umeelewa? Sasa nataka kufahamu kwamba hiyo chupa ilifanyika ni wewe kama wewe ukajiorganize labda na watu ambao wanasupport wanakusupport, au ni chupa ambayo imefanyika kwa maridhiano na Mkubwa Fella ndiyo ambaye alitoa permission kwamba chupa ifanyike?
Vizuri sana. Baada ya muda sasa kukaa nikiwa nasubiria ratiba ya uongozi ili nifanye kazi ya video, kuna kampuni ikaniomba kushuti ule wimbo. Na mimi nikafikisha taarifa kwa uongozi, nikamwambia mkubwa, kuna kampuni imeniomba inataka ishuti wimbo. Mkubwa aliniruhusu, aliniambia we shuti nao tuje tucheki kazi itakuwa na ukubwa gani. Na kitu ambacho watu hawajajua au wewe hujajua, mimi kwenye video nilimtaka mule akae Mboto, kwa sababu niliona Mboto akicheza story Mboto atafiti. Nikamwambia mkubwa, lakini umeniruhusu sawa, nitashuti na ile kampuni, nataka unisaidie mule awepo Mboto Faza, au unaonaje? Kwa sababu akiwa Mboto kazi itakuwa kubwa zaidi na itakuwa kitu kikubwa kwa muono wangu. Akasema wewe kwanza we shuti, kwa sababu wao wenye kampuni wao wenyewe wanafanya, afu tuje tuone wanafanya kwa ukubwa gani. Mboto utafanya naye mbele tu kwenye kazi zingine. Basi mimi nikaingia location nikashoot video. Ndio kilichotokea ile, yani video kampuni iliniomba tu na nikashoot nao.
Okay, video ilifanyika lakini sivyo vile ambavyo alipanga Mkubwa Fella. Baada ya video kufanyika, kwa sababu mkubwa umesema alikuruhusu kwamba ukafanye, then aje kuitazama video itakuwa na ukubwa gani. Baada ya video kufanyika, ulivyompelekea Fella, Fella alitoa comment zipi na alisapoti vipi ile video? Au labda kuna kasoro yoyote alitoa katika video ambayo ilifanyika na kampuni nyingine tofauti na wale ambao wanakusimamia katika muziki wako, na maanisha Mkubwa na wanawe?
Ya video nilifanya, nilichukua kweli nikampelekea mkubwa na tulikaa kabisa. Nikamwambia mkubwa, kazi imeisha na video ni, tukaangalia pale comment ambayo ametoa yeye. Kwanza alisema story tumepangilia vizuri, watu wamecheza vizuri, watu wako, ila ukubwa wa kamera ambayo yeye alikuwa anahitaji kidogo, kiwango kipo chini, lakini sio mbaya sana kwa sababu mtu anaonekana, hata kucha anaonekana. Akasema ngoma tuipeleke mjini, lakini yeye muda huo anasema tupeleke kazi mjini, Yeye aliniruhusu mimi niachie kokote ninapoweza, ila yeye nguvu yake nitaiona yeye mwenyewe. Lakini mimi aliniruhusu ngoma isikae ndani. Ila mimi kwa sababu alikuwa na mambo mengi hapo hapo tulikuwa na kazi ambazo tushazifanya. Kwa sababu nilikuwa kwenye kazi zingine ambazo nishazifanya, ila alisema hii mimi niachie kama kawaida. Ninachokifanya nikaiachia kwa nguvu yangu. Kwa sababu pia yeye mkubwa pia ana mipango yake. Na sikuwa sana na hasira kwa sababu nilikuwa kwenye mikono salama. Ila mimi nilikuwa naona ngoma ishaenda, kwa nini na video isiende kwa wananchi? Ndio maana mkubwa aliniruhusu na nikaachia, nikafanya hivyo. Yaani hicho ndio kilichotokea.
Poa, tutoke hapo kwa Mkubwa Fella, tuje sasa kwenye kampuni ambayo ilikudhamini ufanye nayo video. Hiyo kampuni ilikudhamini tu video moja au uliendelea kufanya nayo kazi ikisupport kazi ambazo unazofanya na kufanya videos ambazo zilikuwa zinashindikanika ama kuchukua muda mrefu sana kufanyika?
Hapana, yaani kampuni ile ilihitaji nifanye kazi nao ile ile moja. Na hata hivyo iliniomba, kwa sababu iliniomba na mimi ndio maana nikaomba kule. Baada ya hapo ilikuwa kushne. Sijafanya nao kazi nyingine yoyote. Ratiba yangu kwa mkubwa ilikuwa pale pale, ndio maana kumbe kuna video zingine ujue zimeoza ndani. Video zingine zimeoza ndani. Kikubwa maamuzi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio kila mafanikio yana wakati wake.
Poa, tuje katika time sasa, ngoma imeenda, ngoma imekuwa kubwa, umeona watu wameona chupa. Nataka kufahamu sasa katika mazingira sasa ya wewe kama wewe, umeona, kwa sababu ukubwa wa audio ni tofauti na ukubwa wa video. Ina maana kwamba watu wengi wamesikiliza tu mziki, lakini sio wengi ambao wametazama video. Umeona? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba huenda kwamba kuna wengi ambao wanamjua Mandoka kwa jina na ngoma na itikali, lakini sio vile wanavyomjua kwamba kumuona kwamba ukimuona unamjua huyu ni Mandoka. Umeona? Hiyo hali ilikuwepo, na kama ilikuwepo ilikuwa inakuathiri kwa kiasi gani?
Hali hiyo ipo na ilikuwepo sana mpaka mikoani, watu wanamjua Mandoka na wengine wakiniona hawaamini. Wengine wanajua kwa sababu kuna siku nishaenda sehemu hivi, kuna jamaa alijua nimepaki gari, wakalimia sina gari. Mandoka amepaki gari yake hapo. Wengine wanajua nina michongo mingine, mziki nilifanya kama yani kama nimeamua kurelax kufanya ngoma afu nikaendelea na mambo, lakini mimi na struggle yani na mziki mwanzo mwisho. Naona bwana, na struggle na mziki mwanzo mwisho. Lakini hali hiyo muda mwingine mimi nasemaga kuna afadhali, kwa sababu nahisi kwa maisha ninayopitia kuna wakati video ingekuwa inaonekana ningeweza kumudu, sababu ningekuwa nimecholeka sana. Kuna wakati napitia maisha ambayo ningekuwa na video inaonekana ningesema da,
Lakini pia kama chupa lingetoka, chupa lingekuwa quality, watu wangekuona, ina maana kwamba hata kama kwamba ungeishi maisha kwamba lazima uishi maisha fulani kwa sababu tayari watu wanakufahamu, lakini pia kwa wakati ambao umefeli unahitaji support, ingekuwa rahisi sana kupata support kwa sababu watu walikuwa ama watu ambao ni managers, watu ambao wakusupport wangekuwa wanakufahamu. Huenda kuna watu wanatamani kusupport, wanatamani kufanya kazi na wewe, lakini hawakufahamu na wanashindwa kujua jinsi ambavyo wanaweza wakafanya kazi na wewe.
hiyo iko sawa, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Sikujua Mwenyezi Mungu kapanga nini. Huenda hata chupa pia ingeonekana bado struggle zingeendelea, kwa sababu cha kwanza kinachosababisha watu wengi wasinifuate, kwa sababu baadhi ya watu pia walionifahamu wanajua napatikana kwa Mkubwa Fella, nipo kwenye mikono ya Mkubwa Fella. Alafu Mkubwa Fella chupa inaonekana, alafu Mkubwa Fella kaniacha. Yaani nimelukia tawi alafu nimelikosa. Sikuzalilika huko ndugu yangu. Kwa hiyo ile audio imenisababisha mimi inilinde. Ila napotokea kwenye show nikiimba ndo vibe watu wanarudi sasa. Mandoka ndo Mandoka ndo, safi safi. Nikiondoka maisha yangu ya kujificha. Lakini mimi nataka nifanye kazi, sio nifanye kazi video iende alafu nirudi kulala. Nataka nifanye kazi mwanzo mwisho. Kama nipo peke yangu basi najua nitaandaa mipango yangu peke yangu, nikienda tena kama niko na watu, kama tumeandaa mipango basi mipango pia iende. Lakini mwanzo nilikuwa kuna watu nawasikilizia, alafu kazi imeenda, alafu bado naendelea kusikilizia. Kwa hiyo ndio maana hakuna kitu kipya, hakuna chochote kilichoendelea.
Okay, sawa. Nataka kufahamu hapo hapo katika Night Kali, umeelewa, ngoma ilikuwa inaenda. Nataka kufahamu kwamba faida yoyote ambayo ulipata au ni kiasi kipi cha pesa ambacho ulikipata, umeelewa, aidha inaweza kuwa kwenye show au kama sio show, mtu tu ambaye alipenda wimbo wako akakutana nawe mahali, umeelewa, akakupa pesa na vitu kama hivyo.
Faida niloipata zipo nyingi.
Kwa sababu hata ninaposimama sehemu nitapofanya kazi
Hapo sasa nazungumzia financially katika masuala ya pesa sasa.
Faida niliyoipata, unajua ngoma yangu pia ilikuwa kwenye movie ya Bwana Gabo Zigamba. Gabo Zigamba Safari ya Gwalu ile.
Okay, sasa ipo katika Safari ya Gwalu na miongoni mwa movie kubwa ambazo zimempeleka sana Gabo Zigamba ni Safari ya Gwalu. Umeelewa? Wewe kulikuwa labda kuna makubaliano yoyote au aliitumia kabla ya kukubaliana na wewe, baada ya hapo wewe ukamtafuta au akakutafuta, then mkafanya namna gani vipi, na katika kufanya hiyo namna gani vipi wewe uliambulia kiasi gani?
Ya, alinitafuta yeye. Na ndio maana narudi nyuma kidogo pale, watu wengi wanajua mimi nilikuwa napatikana kwa Mkubwa Fella. Watu hata walikuwa wanataka kuwekeza kwangu walikuwa wawekezi. Yeye Gabo pia alinitafuta kupitia kampuni ya Mkubwa Fella, Mkubwa na Wanawe. Na ndo akanipata, tulizungumza, alinipa mtonyo, aliunga kama milioni 2 tuseme. Kwa hiyo hicho kilinisaidia kidogo. So
Okay, hapo sasa kwenye milioni 2 hapo labda mkubwa kidogo naye alikata namna gani vipi, au yote ile uliishi nayo peke yako?
Mkubwa lazima aishi. Lakini mimi nasema kibongo bongo tu kwa sababu kazi kama ile pale ingekuwa China, ingebahatika kukaa kwenye movie ya J3, ingekuwa hata na maisha mengine kidogo. Udambu udambu. Lakini pulumpalala kibongo bongo, hela hiyo nagawana na producer na nani na nani.
Nimejaribu kupita kwenye YouTube kuangalia ngoma yako ya Night Kali, lakini channel yako sijaikuta katika channel yako, ila nimekuta kwenye channel nyingine. Sasa nataka kufahamu kwamba huyo ambaye kaeka kwenye channel nyingine ni mtu ambaye unafahamiana naye kiasi, au labda una uwezi labda ukamripoti labda kumpiga copyright na vitu kama hivyo, kutaka stahiki zako.
Kweli kazi imewekwa kwenye akaunti ya mtu mwingine na yule ndo director ambaye ameshoot ile kazi. Lakini pia unajua pia uelewa na pia mtoto umleavyo ndo akuavyo, kwa sababu nilikuwa na mzazi pia, lakini mzazi aliniacha mtaani. Na ndio maana pia director aliruhusu, na mimi nilikuwa nachofurahia mimi kwa kipindi kile sikuangalia hata mapato ya YouTube. Mimi nilikuwa naangalia kuonekana tu. Yaani kusonga tu jamii nijue ndo nilichokiangalia mimi, wala sikuangalia masuala ya YouTube wala nini. Kama kuna wazazi wangu walikuwa wanaona basi mtoto ukua umleavyo, waliniacha huru. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kitaani, ndio maana hata makosa hayo yalifanyika kama yanaonekana kuwa makosa.
Kabla hatujaenda kuzungumza kuhusiana na kazi yako mpya, nataka kufahamu industry ya muziki wa Uswahilini sasa hivi, hawa madogo wanaokuja kina MC Balaa, kina Meja Kunta na wasanii wengine, unaiona vipi, na yupi ambaye unaona kabisa huyu muziki wake anaofanya ata sustain katika industry kwa muda mrefu?
Hata tuwasubiri huo muda mrefu watakuwa watafikia wapi au watatrendi vipi, lakini kwa mimi maproducer nawaona, lakini kwa wasanii tusubiri huo muda mrefu wataendelea kuwepo watakuwaje?
Mandoka sasa hivi kapoa, afu kuna huyu MC Balaa yuko moto sana, umeelewa? Mandoka akakucheki, akakutext, akakupigia simu, yo bro, nataka nikubrace kwenye mdundo tufanye kitu utembee, kwa sababu hata kama wewe ulimtangulia, lakini kwa sasa hivi yeye yupo trending sana kiasi kwamba ukifanya naye kazi, umeelewa, kwa namna moja au namna nyingine anaweza akakusogeza, umeelewa? Utakubali au utasema kwamba dogo bana, mtu mzima nini na vitu kama hivyo?
Mdundo ninafanya kwa sababu pia ndo yale aliyosema mabadiliko, nabadilika vipindi, lakini watu ni wale wale, vitu vinatakiwa viwe vitamu. Mtu yoyote, na mimi napenda jamii pia inifahamu, kwa sababu kama nilivyosema wanaonifahamu bado haijatosha. Na respect.
Okay, sawa. Tuongelee sasa huu muziki wako mpya ambao umekuja kuutambulisha hapa Ngomo Media. Nyimbo inaitwaje? Producer ni nani? Audio tayari tushaachia, na kama tumeachia zinapatikana katika platform zipi na vipi kuhusiana na video?
Ngoma inaitwa Mchawi Jombo na video tayari ulizungumzia audio na video pia tayari pia. Audio amefanya Scarlett, ni mtu mbaya sana Scarlett amefanya audio, video ameshuti director Nyange.
Sasa mimi nimejaribu kupita pita hivi, nimeona hiyo chupa, umeona, lakini sikujua kama ndio official release ama ndo kazi mpya ambayo umekuja ama ndo ulihitaji kuintroduce kwa Watanzania ambao wanatazama sasa hivi kupitia Ngomo Media. Kwenye video nimeona unyama mwingi sana mpaka sasa hivi nauona tattoo nini, umeelewa? Alafu Kama mziki unaofanya kama ulilate na kitu ambacho umekifanya, kwa sababu tumezoea kuona hizi tattoos katika wasanii wanafanya bongo flava, wala wanafanya trap na vitu kama hivyo. Sasa kwa nyinyi ambao mnafanya mziki kidogo uswahilini, imekaa vipi na ilikuwaje mpaka ukasema lazima kidogo nijiongezee vitu katika mwili, umenelewa? Labda ni katika kupendezesha chupa au ni vipi au ni nini ambacho ulikiwaza mpaka ukaamua kwenda kuchora tattoo na ukashuti video?
Nilichokifanya utofauti. Yaani nilichokifanya utofauti. Yaani Uswahilini so music yenyewe, so uwakilishaji Uswahilini ni watu wenyewe. Ni aina ya maneno, ni aina ya vitu ambavyo unavyowakilisha. Lakini hata hichi nilichokifanya bado cha Kiswahili, kwa sababu nimefanya kitu ambacho wanapenda Waswahili. Na pia idea ya mziki wenyewe ukiusikiliza, na pia idea ya director, umeona. Lakini pia mimi hapa nafanya mziki wa Kiswahili, lakini pia mimi ni mwana Bongo Flava mzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe naishi kibongo flava. Naishi kimziki, ndani ya mziki. Mziki ndo nachambulika, lakini mimi nipo ndani ya mziki yani.
Okay, sawa. Tunaweza labda ukatupa kionjo kidogo cha kazi mpya ambayo umekuja kuitambulisha hapa Ngomo Media.
Yeah. Walete Scarlett, walete haya, walete DJ Suma, walete alapishalo alapima ngwea. Mziki bado upo, machizi tunaendelea. Cheki tunapopotea, hatujaja linda dunia. Cheki tunavyopotea, hatujaja linda dunia. Kila siku za wiki ni mikiki mikiki, kila siku za wiki yo ni mikiki mikiki. Oya, mdundo ndo unaitwa Mchawi Jombo.
Oa, Mchawi Jombo mdundo wapo, lakini pia sisi tutaweka kupitia website yetu ya Ngomo Media ambapo utapakua kirahisi zaidi ukaendelea kuenjoy, lakini pia utaweza kutazama mdundo kupitia YouTube. Nataka kufahamu YouTube channel yako unatumia jina gani ambapo Mtanzania apate urahisi kama anataka kutazama video au ni unyama wa tattoos, ukali wa video, ana search vipi YouTube?
YouTube Mandoka TZ. Mandoka TZ.
Okay, ukiachana na Ngomo Media, audio tunaipata wapi pia, labda kwenye platform ipi ambayo umeweka, katika website ipi ambayo umeweka audio?
Audio nimeweka YouTube na kuhusu mablogu yote, lakini pia na kwa Ngomo Media lazima ipatikane kwa sababu ndo makao makuu hapa.
Okay, audio unaweza ukadownload kupitia website ya Ngomo Media na video unaweza ukaitazama kupitia YouTube channel yake, anatumia Mandoka TZ. Nenda YouTube, search Mandoka TZ utazame chupa bonge moja la chupa, kwa sababu mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao tumepata nafasi adhimu kabisa ya kutazama chupa bonge moja la chupa. Unyama umezingatiwa zaidi, tattoos nini na vitu kama hivyo. Bana Mandoka, nataka kidogo unipe labda platform zako ambazo labda mtu anaweza akakutafuta, labda aidha kama ni kwa kazi collaboration, ama kwa shows, ama kwa labda anahitaji kusupport mziki wako vyovyote vile, kama una Instagram, kama una Twitter, kama una Facebook au namba za simu.
Instagram Mandoka TZ. Mandoka TZ imeungana. Mandoka TZ. Facebook Mandoka. Namba za simu 0678 11 40 25. 0678 11 40 25. Napatikana hapo.
E bana, Mandoka utampata Instagram kwa jina la Mandoka TZ bila kuweka underscore au kuacha nafasi, lakini Facebook unampata kama Mandoka. Unaweza ukamcheki pale ukatazama kazi, ukatazama muonekano wake wa sasa hivi anaonekana vipi na vitu kama hivyo. Pia tusisahau kusupport na kuendelea kusupport mziki wake, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameuanzisha na wakaubeba mziki wa Uswahilini mpaka hapa ulipofikia. Watu wanaendesha magari, watu wanapanga, wanapangiwa kwenye nyumba, watu wanapata show za pesa mingi sana. Bana Mandoka, jambo la mwisho ambalo ungependa kuambia Watanzania, watu ambao ni mashabiki zako ambao walikuwa wanapenda kazi yako ya Night Kali, and wengine kama ulivyosema, wengine wanahisi kwamba mbona kama Mandoka alifanya tu akatoa alafu kama akaendelea na mishe zingine.
Neno la mwisho, mimi nimeingia rasmi na sito give up, sito give up tena, nitakomaa. Na naomba tu support zenu sana watu wangu, naomba sana support zenu watu wangu, sitoangusha. Mimi nafanya vitu vya kubadilika sana, nafanya vitu vya tofauti sana, kwenye singeli zangu ziko tofauti sana. Na ndio maana kabla hii nimeachia Mchawi Jombo, ukiona tofauti ya kubeng, huu mdundo kwenye beat ndio unaopata vizuri. Lakini pia kuna nyuma kuna kazi nimeachia pia kusikiza niko tofauti. Kwa hiyo mimi naomba sana support, nifuatilie afu ujue.
Kama kuna ushauri utanipa, mimi niko wazi sana. Ndio maana tangu ngoma nilioachia juzi hapa iko kitofauti pia. Upendo una, mapenzi una baby, wanitesa mwana mwenzio kwa nini? Kila siku mwenzio kilio ndo nini? Ndani ya penzi lako nimefika, nimeganda kama sumaku kama spika. Iko hivyo.
Eh bwana, kazi kali sana.
Huyo mchumba mpe kitu gani wanangu? Haya mapenzi mapenzi gani wanangu? Haya kila nalofanya halina thamani wanangu. Huyu mchumba nimpe kitu gani wanangu? Ama nimpe roho nibakie na mwili wangu tu. Cheza kitange, mama kitange, uchizi boti kitange. Oya, waga nafanya vitu tofauti sana. Mandoka jogoo la shamba kichwa mtambo. Spidi za kifaru au sio? Mwanzo mwisho. Habari mzito, nipo Ngomo Media. Kitengo na mwanangu sana au sio? Mjini soon.
Poa poa, anaitwa Mandoka, leo alikuwepo katika Msanii Kitani Kwako, ni msanii wa mtani kwako hapa Ngomo Media. Nikukumbushe kusubscribe ili kuendelea kuburudika na kuweza kutazama mahojiano ambayo huwa anafanya na wasanii ambao wanajihusisha na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava katika upande tofauti tofauti, namaanisha katika Bongo Flava, katika miziki ya R&B, hip hop, masuala ya singeli, trap na vitu vyote. Endelea ku download application ya Ngomo Media ili upate urahisi wa kupakua wimbo, kutazama ngoma na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Charming Charles, hii inaitwa Msanii Kitani Kwako au Msanii wa Kitani Kwako. Till next time, bye bye.